Gabriel Pasco Malata ni kamishna wa kazi toka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Tulikuwepo hapa kwenye kampuni ya CHEC kufuatia mgogoro uliokuwa umeibuka kati ya mwajiri na wafanyakazi ambao ulikuwa umepelekea kusimama kwa kazi walizotakiwa kutekeleza kwa muda wa masaa kama 8 hivi. Mara baada ya kupata taarifa hizo tuliweza kuja hapa na kuweza kukutana na pande zote mbili kwa nia ya kutafuta suluhu la kile kilichokuwa kimepelekea tofauti hizo na kupelekea kusimama kwa kazi kwa muda wa masaa hayo 8 niliyoyasema. Kimsingi ni kwamba majadiliano yameenda vizuri na tukafikia mwafaka na mgogoro umeisha, na naomba nitumie nafasi hii kutamka kwamba kile kilichokuwa kinapelekea uwepo wa tofauti kati ya mwajiri na mfanyakazi na wafanyakazi kimeisha, na kama mlivyoona nyinyi wenyewe, wamezungumza wenyewe kwamba tofauti hizo zimeshaisha na sasa wanaenda kutekeleza mradi ule kwa kasi isiyokuwa ya kawaida na kuhakikisha kwamba mradi ule unakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba unavyoelekeza. Lakini vile vile naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi kwa utulivu katika majadiliano, lakini upande wa mwajiri vile vile kwamba kulikuwa kuna tatizo mpaka tulipofikia hatua ya kukamilisha majadiliano yetu na kufikia maazimio ambayo yanaenda kutekelezwa. Na kama kamishna wa kazi nimetoa maelekezo ambayo yanatakiwa yatekelezwe, mengine ndani ya siku 7 kutokana na umaalumu wake, lakini mengine yatatekelezwa ndani ya siku 30, na hiyo taarifa tunatakiwa tuipate ili tuje tujue kwamba yale tuliyokubaliana yafanyike yaweze kukamilika ndani ya huo muda. Na vile vile niseme kwamba nizungumzie kuhusu swala la waajiri na watumishi kwa ujumla kwamba kila mmoja atekeleze wajibu wake. Upande wa waajiri wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na mikataba yao waitoe kwa wafanyakazi yao kwa mujibu wa sheria, na haki zote ambazo zinatajwa kwa mujibu wa sheria za kazi, basi wanatakiwa wahakikishe kwamba wafanyakazi hao wanatekelezewa, ikiwemo kupewa mikataba, kupewa mishahara, kusajiliwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini na mifuko ya fidia. Hiyo ni kwa wafanyakazi wote, awe ni mfanyakazi wa kipindi maalum au kipindi kwa kazi maalum au kwa muda usio maalum, wote wanatakiwa wapewe hiyo haki ya kupewa mikataba na kusajiliwa kwenye hifadhi ya jamii na mifuko ya fidia. Lakini sivyo tu, kwa kufanya hivyo ni kwamba tunaiwezesha serikali na yenyewe kupata mapato yanayotokana na hiyo mikataba au kazi ambazo hawa wafanyakazi wanakuwa wanapata. Tunaita PAYE, pay as you earn. Usipompa mkataba mfanyakazi, usipomsajili NSSF, usipomsajili WCF, serikali na yenyewe inakosa mapato ambayo yatakiwa yakusanywe kupitia chanzo hicho. Kwa hiyo kuto kufanya hivyo kunapelekea uwepo au kutendeka kwa kosa la jinai. Na sisi kama ofisi na mimi kama kamishna wa kazi niliyepewa dhamana ya kusimamia hizo sheria za kazi, sitosita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya yeyote atakayekuwa anafanya kitu kinyume na hicho tulichokielekeza na vile vile kwa mujibu wa sheria zetu za nchi.
Kwa jina naitwa Joyce Mgesi, ni HR msaidizi wa kampuni ya China Harbour. Nipo pamoja na project manager anaitwa Louis. Hapo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna tatizo kidogo lilikuwa limetokea, mkanganyiko ambao kutokuelewana kati ya wafanyakazi na mwajiri, lakini tatizo hili limeweza kutatuliwa vizuri na tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi na tukihakikisha kwamba lengo kubwa tuweze kukamilisha mradi huu uweze kukamilika kwa wakati.
Ilikuwa kutokuelewana kati ya waajiri na chama cha wafanyakazi au na wafanyakazi kwa jumla. Lakini tunashukuru vikao vya jana na leo tumefikia maamuzi mazuri ambayo yanaleta maafikiano mazuri na yatarejesha mahusiano mema kati ya waajiri na waajiri, na tunakihitaji shughuli ziendelee vizuri ili mradi uendelee kama kawaida.
Kwa majina anaitwa Edric Rwimuka, ni mwakilishi wa kampuni ya Vipaji Incorporated Tanzania Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ushauri wa masuala ya rasilimali watu sana sana kwa makampuni ya kigeni.
Kampuni ya Vipaji ilikuwa imetajwa kama moja ya makampuni ambayo yanasababisha athari katika huu mradi, lakini bahati nzuri tunashukuru kwamba kamishna ameweza kutambua mchango wa Vipaji na ameeleza wazi kwamba kile ambacho kinaelezwa na wafanyakazi ni kwa ushahidi. Kwa hilo tumeshukuru sana kwamba kamishna naye pia ameweza kuliona na kama kampuni pia tunashukuru sana mchango wa serikali juu ya kuweza kuhakikisha kwamba makampuni haya ya kigeni yanafuata utaratibu.
Kama walivyotangulia kusema wenzangu, kulikuwa na changamoto ya mgogoro kati ya wafanyakazi wa CHEC pamoja na management yao, lakini nitumie fursa hii kujulisha umma kwamba kwa kushirikiana na ofisi ya Kamishna wa Kazi Tanzania tumeweza kusolve mgogoro au tofauti zilizokuwepo ndani ya masaa 48. Na niseme tu ni washukuru pia wafanyakazi wa CHEC na management kwa kuweza kuridhia na kukaa meza moja na kuzuia athari ambazo zingeweza kujitokeza kama mgogoro ungekuwa muda mrefu. Niseme tu ulikuwa ni wa muda mfupi, takriban masaa 8. Nitumie tena fursa hii kumpongeza sana Kamishna wa Kazi Tanzania kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuongoza vikao vya majadiliano ya zile kero, lakini na vile vile kwa kutoa maelekezo ambayo imekuwa rahisi kwa management ya CHEC, lakini vile vile kwa wafanyakazi.